Katika taasisi zote, na sitaki kusema kwamba nawapima, katika taasisi zote tulizonazo Wizara ya Nishati, sisi tumeanzisha utaratibu wa kupimana, tumepeana vigezo. Kila robo mwaka tunakutana taasisi zote. Kitengo chetu cha ufuatiliaji na tathmini kinapima kila taasisi kwa kuzipa alama. Toka tumeanza utaratibu huu tumefanya kota tatu: kota ya kwanza, kota ya pili na kota ya tatu. Kota ya kwanza aliyeshinda kwa taasisi zote Wizara ya Nishati alikuwa REA. Kota iliyofuata aliyeshinda alikuwa mwingine, lakini namba mbili alikuwa REA. Kota tuliyomalizia juzi mwezi wa kwanza, nadhani mwezi wa pili hapo ilikuwa, tumefanya tathmini katika taasisi zetu zote, aliyeongoza ni REA. Itafanyika tathmini ya robo nyingine, itafanyika mwezi wa 9, na naomba katibu mkuu ili zoezi mlisimamie liwe endelevu la kutupima kila taasisi inafanyaje kazi. Jamani, hatupimwi kwa kusema, tunapimwa kwa matokeo. REA anafanya kazi yake uzuri sana. Kama tulimpa kazi ya kuunganisha vijiji, mfanye hiyo kazi kwa uaminifu sana. Na nataka niwaambieni Watanzania, na miradi yote inayosimamiwa na REA huwezi kuitilia mashaka. Wanachukua hatua mahali ambapo akitokea mkandarasi mzembe, wanachukua hatua haraka, hawaogopi kulaumiwa. Tunayo changamoto ya wengine wanaogopa kulaumiwa. REA hujafikisha vigezo, mnaachana. Kama umefikisha vigezo, unapewa na kazi nyingine. Na kwa kweli nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mhandisi Said, mtendaji mkuu wa REA. Moja, kwa uongozi wake kwenye taasisi hii, lakini mbili, kwa kuwafanya wafanyakazi wa REA wajione ni wa daraja la juu. Hajawagawa katika makundi. Saidi kwa muda niliokaa hapa wizarani si mtu ambaye anawapambe. Yeye watu wote ni sawa kwake. Na ndio maana huwezi kusikia kelele REA. Kwa sababu gani? Kuna uongozi kuanzia mwenyekiti wa bodi, fanya kazi yake vizuri, mtendaji na mameneja wote wanafanya kazi nzuri sana. Hiyo niliona nichukue nafasi hii kwa kweli, kabla jua halijazama, nieleze furaha yangu kwamba REA kazi mnayoifanya ya kuwapelekea wananchi vijijini umeme mmeifanya vizuri sana, na sio tu kwenye utekelezaji, hata mipango wanavyojiwekea. Mimi nakutana na wafadhili wanaotufadhili fedha nyingi sana kwenye miradi mbalimbali. Nijenga mradi mkubwa wa Ifakara wa kituo cha kupoza umeme, tunataka tuupanue, ni mradi unaosimamiwa na REA. Nijenga kituo kingine hapa Mtera cha kupoza umeme kikubwa, mradi unaosimamiwa na REA. Ni kazi zinazofanyika kwa haraka, hazihitaji usimamizi wala kulaumiana kila wakati. Hata wafadhili wenyewe wameniambia, wala si mmoja wala wawili, wameniambia REA is doing the best. Wito wangu kwenu REA, tusilewe sifa, muongeze spidi, mahitaji ni makubwa, matarajio ya Watanzania ni makubwa. Taasisi hii na taasisi nyingine tulizonazo Wizara ya Nishati, kazi yetu hiyo kutoa majibu kwa Watanzania kwa vitendo, sio maelezo.
Kwa nchi yetu, Watanzania waliokuwa wanatumia nishati safi ya kupikia walikuwa ni 6.9%. Hata 7% tulikuwa hatujafika. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa msukumo wa Mheshimiwa Rais, lakini kwa usimamizi wako makini, hivi leo tunapozungumza tuko zaidi ya 20.3% kutoka kwenye 6.9%.
Ndani ya mwaka huu wa fedha tunaendelea na miradi mingine ambao kuna mradi ambao serikali imetenga bilioni 20 kuwezesha taasisi 400 kuweza kuhamia kwenye nishati safi ya kupikia zikiwemo shule, hospitali na maeneo mengine. Kadhalika, kama ambavyo leo unashuhudia tunagawa majiko ya umeme, mwaka huu wa fedha Wakala wa Nishati Vijijini umetenga bilioni 7 kwa ajili ya kusambaza majiko ya umeme vijijini, na mradi huu tutaunganisha na miradi yetu ya kuunga wateja. Kwa hiyo kijiji kinachopata umeme, wananchi wa kwanza watapewa pia majiko Ya umeme. Pia tumeona tusiwache nyuma kina mama, tumetenga fedha kwa ajili ya kununua mashine 50 za kutengeneza mkaa mbadala kwa makundi maalum ya kina mama yanayojihusisha na biashara hapa nchini.
Zoezi hili litapendeza na kuleta matokeo chanya endapo taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Nishati zitagawia watumishi wake majiko haya au majiko na mitungi ya gesi kama ilivyofanyika kwa TANESCO na leo kwa REA. Naamini italeta chachu kwa wizara zingine, taasisi mbalimbali kufanya vivyo hivyo, na kwa kufanya hivyo itaongeza kasi ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya 80% ya Watanzania kuhamia kwenye kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034, na hili linawezekana.